Well, so in case kama ulikuwa ukifikiria pengine maandamano ambayo yalikuwa yakiendelea pale 254 Kenya yamekwisha, let me tell you no, na mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi. Hii ni baada ya mchekeshaji maarufu kutokea Kenya pale Eric Omondi ametoa wito rasmi kwa rais wa Kenya William Ruto kufuta kazi mawaziri wote pamoja na mawaziri wasaidizi kabla ya siku ya Alhamis. Sasa amesema pia kuwa wakuu wa mashirika ya umma wanapaswa kuondolewa kazini. Omondi amesisitiza kuwa Wakenya wamepoteza imani na serikali yao. Ametangaza pia mipango ya kutembelea Ikulu siku ya Alhamis saa 5 asubuhi na kundi la wanawake ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo wakiwa wamevalia nguo nyeupe na bendera ya taifa ya Kenya wakiomba kufanya ziara hiyo kwa amani. So hii ni video na kuachia hapo, msikilize Eric Omondi mwenyewe akiwa akizungumza, but remind you hili ni tamko rasmi kutoka kwa Eric Omondi pamoja na Gen Zs wale kuelekea kwa Rais Ruto, na anasema vitu hivyo visipofanywa wataandamana siku ya Alhamisi wakiwa wamevalia nguo nyeupe kuelekea Ikulu. Lakini kikubwa pia alichokiomba ni hayo maandamano yafanyike, yaani wanataka kufanya maandamano ya amani. So hapa ni kwa viongozi, I mean wanajeshi, polisi, kuto kutumia silaha zao pale ambapo Wakenya wanapokuwa wanafanya maandamano. So I just need you to listen, then niambie comment yako. Mimi naitwa Zukwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
Mr. President, I've been told that you're a very prayerful man. This is the word of the Lord for you. Please fire all cabinet secretaries before Thursday. Please fire all permanent secretaries before Thursday. Please fire all heads of parastatals and other government officials. Mr. President, we are coming to State House on Thursday at 11 a.m. I will be accompanied by 100 women dressed in white, just mama mbogas. I'll be accompanied by 100 men dressed in white, just boda bodas. I'll be accompanied by 100 young people dressed in white, just youths. Mr. President, please request and ask the police to put down their guns. Mr. President, we need to talk, not on Twitter, not on TV. Mr. President, see you on Thursday at 11 a.m. at State House. God bless you.